Mimi nikachukua nafasi ya kumwandikia message moja ndefu sana Zuchu ya kumwomba msamaha. Tukiachia mbali tu Zuchu kwamba ni Mzanzibari, lakini ni Mtanzania, ni mtu wa East Africa, ana haki ya kumsaidia hata Mkenya. Kuna kitu kinaitwa bahati pia. Kila mtu na bahati yake na kila mtu na namna vile watu wanavyomzungumza. Swala langu mimi lilivyokuwa zito lilishawahi kumfikia Zuhura. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kimepitia, kwa sababu mimi siwezi kuingilia kwenye bahati ya mtu mwingine. Si umeelewa? Zuhura mimi ni ndugu yangu sana tu. Baba yake mimi ni baba yangu, mama yake ni mama yangu Bi Hadija. So kabla Zuhura kutoka tulikuwa tunaizungumza ndoto ya Zuhura toka yuko anasoma na Bi Hadija. Kaka zake ni rafiki zangu. Sijui umeelewa? So anaelewa kwamba huyu ni kakaangu. Na kuna wakati ilitokezea sitofahamu baina mimi na Zuhura. Mimi Zuhura nimemwomba radhi. Mimi ni mzuri sana kuomba radhi kama sehemu nimekosea. Mimi huwa sipendi sana kugombana na watu. Lakini tu watu wengine wananivisha joho ambalo sio la kwangu, kutokana na aina labda muziki wa mduara, vile unavyoimba nyimbo, unapofanya interviews zinachangamka, unaonekana wewe ni Mswahili, mtu wa maneno maneno, lakini sio kweli. Mimi sina maisha hayo. Maisha yangu mimi nimetulia. Ukija kuuliza majirani ninaoishi nao sehemu yoyote, kama mtu anajua, utaambua huyu jamaa hajawahi kuishi kuwa ni mtu wa ajabu. Mimi naishi nje ya ustaa. Mimi ni Ali, ni mtu wa kawaida tu ambaye nimezaliwa na mimi hospitali kama wengine. Nimepewa tu kipaji na bahati ya kuwa maarufu. Havinipi kiburi ya kujiona mimi ni mwamba kuliko watu wengine. Hapana. Kwa hiyo aliambiwa, lakini wakati mmoja alikuwa Zuhura anaenda kufanya show Zanzibar, akanihitaji mimi kama kaka yake nimpe support. Meneja yake aliyopita ndiye alinivunjia mimi mahusiano baina mimi na Zuhura.
Yake ambaye alipita.
Alikuwa pale kuna dada mmoja hivi alikuwepo naye, alinivunjia mahusiano, na of course nafikiri watu wengi wanafahamu, hata kwenye familia yake Zuhura anamjua ni mtu wa tabia gani. Alinipigia simu. Kabla mimi kunipigia simu, mimi kwa sababu niliona Zuhura ni ndugu yangu, siku moja alinitafuta akanipigia simu. Mimi nilimtafuta kama sikosei. Tukazungumza, kaka vipi, poa, mambo poa poa. Nikamwambia ndugu yangu unafanya vizuri sana, jikaze. Ah kaka, napata experience, kumbe kazi ya muziki ni nzito sana na mambo mengi. Nikamwambia yes, changamka. Umeona, nenda pirika, ndio maisha ya muziki yalivyo. Kwa hiyo pambana. Ah basi kaka, nashukuru. Ah mimi nikaona ni njia, huyu ni ndugu yangu. Ah kuna wakati nikahitaji msaada wake wa kuweza kufanya naye kazi. Lakini nikampigia simu meneja wake, akapigwa simu. Jibu lililorudi kwamba yule meneja alisema mimi natakiwa nilipie milioni 20 kufanya collab na Zuchu.
Nipe milioni 20.
Milioni 20. Nikamwambia mama yangu Bi Khadijakopa, nimeambiwa nilipe milioni 20 kufanya wimbo na ndugu yangu. Mimi hii pesa siimudu. Kwa sababu mimi maisha yangu ninayopitia nayafahamu mwenyewe. Lakini nilikuwa na imani nikifanya naye kazi, tukiwa tunatoka sehemu moja, itatujengea pia chachu kwa viongozi wetu kule Zanzibar kuona hawa na ushirikiano, na tutakuwa tunakuza na yeye atakuwa ananisaidia mimi kwenda, kwa sababu hajui kesho mimi nitakuwa nani, wala hajui wakati huo mimi nitakuwa na msaada sehemu gani. Lakini mimi nikaacha. Bi Hadija akasema ngoja nitampigia simu. Nikamwambia mama, acha, yule yupo kazini, yupo kwenye mkataba, yuko na management, mwache afanye kazi.
Management.
Kama hilo swala limetoka kwenye management basi sawa. Umeona, mimi roho safi, haikuwa riski. Nikaacha. Alivyokuwa anaenda Zanzibar sasa, nikapigwa mimi simu kwenda kwenye show kumpa tafu. Mimi yule manager nikamwambia mimi sina shida ya kuja huko Zanzibar, nitakuja. Naondokaje? Mimi niko Dar. Na mimi nimeingia zangu Dar, kuna issue nimekuja kuifuata muhimu Dar, nije zangu huko. Sasa mimi natakiwa nilipie mwenyewe nauli kwenda kule. Ni kitu ambacho sio kweli, haiwezekani. Nikasema mimi sina nauli ya kuweza kuja. Itakuwaje? Kwa yule dada akamwambia Zuhura kwamba sitaki.
Kataa.
Kakataa. Nimekataaje? Sasa ile ikaja ikachanganyikana na story ya kufanya wimbo na Angela, wimbo tulioimba tumemwimba Zuchu. Unaona? Wakati mimi ule wimbo na Angela, Angela leo yuko na Zuchu, akiulizia story, Angela atamwambia ile verse ya Angela, mimi sikutunga. Yeye mwenyewe ndo ameandikiana na watu wake Konde Gengi. Mimi sikushiriki kwenye lile. Mimi nimetoa idea ya wimbo tu tufanye, mengine yote hayanihusu. Kwanza nitakubali vipi ni ndugu yangu mwenyewe nimtukane?
Zuchu kwa maana.
Kwa maana Zuchu, Zuhura ndugu yangu.
Babake Zuhura mimi amenilea kwenye muziki, amenilea mtaani. Mimi nakaa mtaa mmoja na babake Zuhura. Laini ya kwanza ya kwetu, ya pili, ya tatu ya babake Zuhura. Baada laini ya kwetu sisi ya nyuma ya Bi Mwana Hawali. Sisi tunacheza nyumbani kwa Bi Mwana Hawali na watoto wake kina Babu Ali, kina Musa, kina Kimami, Hamisa, wote ndo tunacheza nao.
Waje umtukane.
Na kwaje nimtukane na babake Zuchu na kana mtaani? Na tukiacha mbali tu babake Zuchu. Babangu mimi alikuwa ni kocha wa mpira wa timu ya Super Sports. Ilikuwa ipo sehemu moja Makadara, Lumumba. Mshika hazina wa hiyo klabu alikuwa Bi Khadijakopa. Maana yake head coach alikuwa ni babangu. Na babake Zuchu ndio maskani yao hapo hapo, inaitwa sisi kwa sisi na babangu. Na shule Bi Hadija amesoma pia pamoja na babangu machinjioni. Kwa hiyo mimi Bi Hadija ni familia yangu. Sasa naanzaje tena kutoka
Kwa hiyo inawezekana kwenye nafsi yake Zuchu amejazwa maneno ni na watu ambao pengine akayabeba, lakini kwenye uhalisia pengine hajapata ukweli wa kwamba bwana AT yukoje, kwamba akachukua kwamba AT amekataa kuja kwenye show, AT ameniimba kwenye wimbo na Angela vibaya.
Yeah, hiyo nafikiri ndio alibebeshwa. Kwa sababu kuna watu ili waweze kuishi ni lazima wajipendekeze kwa bosi ili waonekane ni wema. Lakini Mwenyezi Mungu huwa hasimami kwenye uongo hata siku moja. Ukweli unabakia kwa ukweli. Yule meneja leo hayupo na wakamgundua matatizo yake. Lakini same time alishanichafulia mimi, hakuna mtu akunisafisha. Sasa kuona ile isiendelee, mimi nikachukua nafasi ya kumwandikia message moja ndefu sana Zuchu ya kumwomba msamaha. Kwa sababu kuomba msamaha si ujinga. Ujinga ni kuacha kuto kuomba msamaha, na mtu ambaye haombi msamaha ni shetani, kwa sababu ndo alikataa kuomba msamaha kwa Mungu. Kwa hiyo mimi sio shetani, ni mwanadamu, naomba msamaha popote.
Ulizungumza mwanzo hapo kuhusu kumwandikia Zuhura message ndefu sana ya kumwomba msamaha na nini, lakini hukutuambia sasa kwamba alikujibu na akakwambia labda amekusamehe au ilikuwaje?
Zuhura ametumia busara, nilipomwambia hivyo akanambia, kaka, mimi nimesamehe kila kitu, wewe ni kakaangu na much respect, nakupenda sana kakaangu. Ile message mimi ilinipa faraja sana. Imenipa faraja, nikamwambia basi sawa, nashukuru. Na huwa nina utamaduni wa kumtumia message wa kumuuliza hali, unaendeleaje? Kwa sababu whatever atakavyokuwa, hata afanye kazi WCB, hata aende akafanye kazi lebo yote Marekani, ataendelea tu kuwa ndugu yangu. Kama hata sio tumbo moja kitaifa, sio ndugu yangu peke yangu, hata Wanyamwezi ni ndugu yao, si ni Mtanzania mwenzao, ni ndugu yao. Kwa hiyo alinijibu vizuri, umeelewa? Basi alhamdulillah, nashukuru. Haya mengine sasa ya kuwasaidia watu, huo ni wajibu wake yeye atakavyoona. Akiona mimi kakaangu kuna watu wengine watamsaidia, mimi siwezi kuchukia, kwa sababu kumsaidia mtu ni maamuzi ya mtu, sio lazima, ni maamuzi ya mtu. Kwa hiyo yeye ana maamuzi yake, na anaweza mimi asinisaidie, mimi asinisaidie hata fedha, umeelewa? Naweza kuwa shida yangu mimi ni kutaka kufanya collab tu, pengine shida inaweza kuwa akasema tu shida yako nini? Unaweza kaambia tu mimi nikifanya wimbo na wewe unaweza ukanisogeza mbali sana, ukanirudisha ninapotaka kuwa, nikapata shows na nikapata majority ya watu na nikaendelea na kazi yangu. Anakuwa hapo hajatoa hela, anakuwa katoa tu mchango wake katika huyu ni kaka yangu, nahitaji akae sehemu hii. Na mimi naweza nikapata endorsement, naweza nikatengeneza wimbo ukawa mkali kabisa na watu wakapenda na ukawa umenisaidia, umeniweka sehemu fulani, kwa sababu hatuwezi kujua kesho yake na yeye ni ipi. Anaweza kaa na downfall, hatumuombei, ambayo pengine inakuja kuhitaji mimi nimsaidie. Hakuna mtu ambaye anajua ni nani atakuwa mkubwa zaidi ya mwenziwe kesho. Hakuna hata msanii mmoja.
Moja.
Wote sisi tunapambana, hatujui about tomorrow. Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sijui umeelewa?
Zuhura bwana yuko kwenye mahusiano yake na umesema ni mdogo wako, ni nyumba tatu za kule Zanzibar ukihesabu unakutana na familia ya AT, familia ya Zuhura. Unaona pengine Zuhura akienda kuolewa na Diamond Platnumz ambaye muda mrefu sasa wanatajwa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Sio jambo baya, ni jambo zuri. Watu wengi wanamhukumu labda Diamond kwa sababu ya picha picha na mahistoria ya wasichana aliyopita, umeelewa? Lakini kumbukeni, kuna wanawake wengine wanakuja kwetu kwa sababu ya majina. Mimi nishakuwa na wanawake wamekuja kwa sababu ya AT. Sio ni kwamba wanawake tu wa pembeni madem, lakini labda watu mliingia sehemu fulani ya official kabisa, lakini amekuja kwa sababu ya wewe ni AT. Kwa hiyo anachokuja kama wewe ni AT, yeye anakuja kwa ajili ana shida zake maalum. Sio, umeelewa? So So pale unapoachana naye inaweza kukupelekea shida kuonekana kwamba wasanii hamkai na wanawake, lakini ni hulka ya mtu uhuni, sio kazi anayoifanya wala dini aliyotokea wala kabila lake aliyotokea, ni hulka ya mtu. Kwa hiyo kama wakiwa kwenye mahusiano, mimi sioni kama kuna jambo baya, kwa sababu mahusiano ni mkataba, maridhiano baina ya mwanamke na mwanaume. Kila mmoja anahitaji amani katika moyo wake wa mapenzi, unajua. So anaona wapi pale ambapo anapata mapenzi, sio mbaya. Na mara nyingi wanaume wengi hawawezi kuwafanya wanawake wawe wanafurahia mahusiano, na hii pia ni miongoni mwa tatizo ambalo linalotukabili. Sasa kama anaona yeye hapo anapata furaha, ni jambo la msingi, wanaweza kaingia kwenye mahusiano. Umeona, harusi nasibu alete mahari kwenye familia yetu, huku si tutapokea na harusi itafanyika na hakutokuwa na shida yoyote, kwa sababu hakuna mtu ambaye hana mapito katika ujana wake. Sijui umeelewa? Na hakuna mtu anayependa kufanya uhuni hata siku moja. Sijui umeelewa? Ehe, kwa hiyo mimi sioni kama kuna tatizo. Kama wanaweza kuoana waoane, sisi tutanunua kanzu na tutaenda kwenye harusi na tutakula ubwabwa na tutafurahia. Na mimi niwaambie tu wana familia yake Zuhura wote kwamba kama anatokea anasema nataka kumuoa, basi apewe, kwa sababu ni vibaya kumforce mtu kwenda kwa mtu ambaye labda nye familia ndio unamtaka. Ni vizuri mtu aende pale sehemu ambayo yeye moyo wake anaona ni sawa. Chochote kitakachomkuta, umenielewa, ni kimeshaandikwa na yeye mwenyewe atajua namna kucontrol. Ni jambo zuri kumfundisha tu namna kwamba okay, wewe ni star na huyu ni star, kazi zenu mnazijua zina changamoto, kaeni chini mfahamishane mipaka yenu ya namna ya kuishi kwenye ustar wenu ili mambo mengine yaende. Sijui umeelewa? Lakini haya mambo kwa sababu eti huyu alikuwa kadhaa na huyu kuzaa na huyu na huyu, ni vitu ambavyo vya kawaida kwenye maisha vinatokea. Kuna watu wengine kibao humu mbona wamo na wana watoto baba mmoja, baba yake ukenda huku ana watoto huku ana watoto huku ana watoto, na baba yao still bado still wanampenda. Ni mapito ambayo tunakuwa tunapitia katika swala la mahusiano. Hakuna mtu wa kutupiwa lawama. Sijui umeelewa? Mahusiano ni kama mkeka. Unavobeti timu moja inaweza kakulia. Kwa hiyo huwezi kujua timu ipi ambayo inaua. Inawezekana mkamzungumza mwanaume afu tatizo likaa kwa mwanamke. Na mnaweza mkamzungumza mwanamke afu tatizo likaa kwa mwanaume. Lakini inaweza wote wakawa na tatizo likaa kwenye familia. Kwa hiyo kwenye mahusiano kuna vitu vingi sana. Umeona? Kwa hiyo ni swala zuri kama wanapendana. Mimi naona ni swala zuri tu. Mimi nitakuja kumpa nasaha.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.